Asalamu alaikum dokta. Na swali la kuuliza, hii tiba inasaidia nini katika mwili wa binadamu? Naona damu zikitoka.
Hii tiba kwa jina inaitwa hijama. Hili ni jina la Kiarabu. Tiba hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa na malaika. Tiba hii huwa inaondoa maradhi mwilini. Tiba hii inatoa mashetani, nuksi. Kwa hiyo hii ni tiba nzuri sana, na tiba hii huwa ina majina mengi sana. Wasomali wanaita tovi, wenzetu Watarima wanaita kununa, Waarabu wanaita hijama. Kwa hiyo ni tiba moja nzuri sana anayoipata huyu kijana hapa, yaani huwa inaondoa maradhi mengi sana mwilini.
Naona kuna watu ambao wanahofia labda damu itakuwa inaenda nyingi. Vipi, inadili na damu ambayo iko ndani ya mwili au inatoa damu chafu tu peke yake?
Yaani unajua sisi wanadamu tumeumbwa sehemu nyingi sana tuna machujio. Ukichukulia kwa mfano tumboni, ukinywa maji yale safi yanabaki mwilini, yale machafu unaenda kuyakojoa. Ukila nyama yako vizuri na ugali wako vizuri, tumboni kuna chujio. Unakuta ule ugali unafanya kazi kama wanga mwilini, mwingine ulio mchafu unaenda msalani kujisaidia. Kwa hiyo hii ni damu chafu ambayo inasukumwa kutoka kwenye damu nzuri, kwenye mishipa mikubwa ya damu nzuri inasukumwa, inakuja kwenye mishipa midogo midogo, hata sindano ni nene, ndo damu hii inakuja inakaa. Na damu hii huwa sio nzuri, ikikaa kwa muda mrefu ndani ya mwili, mwili unauma sana, yani ni kama vile umebeba magunia ya mawe. Kwa hiyo tiba hii inaondoa maradhi mengi sana mwilini.
Ndio. Hapo naona nimepata faida katika kuhusiana na tiba hii. Hii inashauriwa kufanya tiba hii kwa mwaka mara ngapi, ama ukifanya mara moja katika umri wako basi?
Hii tiba haina umri. Hii tiba kama una nafasi kwa mwaka unaweza ukafanya mara mbili, mara tatu, hata mara nne. Ni nafasi yako wewe mwenyewe ya kupata tiba hii. Tiba hii hainaga guarantee, ni tiba moja nzuri sana inayotoa damu chafu mwilini. Kwa hiyo ukikaa miezi mitatu minne, unakuja unafanyiwa tena tiba hii.
Nipata faida ambayo hata atakayeona klipu hii atapata faida kama nilizopata mimi. Sitakuwa na la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.